Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Shaykh Musannif rahimahullah ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi daraini radiyallahu anhu wa anna ankum shaykhana amin. Faslun. Shurutul Fatihati 10. الترتيب والموالاة ومراعاة حروفها ومراعاة تشديداتها، وألا يسكت سقطة طويلة ولا قصيرة يقصد بها قطع القراءة، وقراءة كل آياتها، ومنها البسملة، وعدم اللحن المخل بالمعنى، وأن تكون حالة القيام في الفرض، وأن يسمع نفس القراءة، وألا يتخللها ذكر أجنبي. Hizi ni sharti za Surat al-Fatiha. Na Surat al-Fatiha ina sharti 10 mpaka iwe imetimia, ambapo kwamba sema ya kwanza at-tartib, ni kutungamanisha. Shurutul Fatiha, sharti Surat al-Fatiha asharatu ni 10. At-tartib ya kwanza nini? Ni kutungamanisha, yani uisome Surat al-Fatiha kama ilivyokuja, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Usifanye kinyume ukasema nini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alhamdulillahi rabbil alamin, haitakwenda. Kwa sababu nini? Ule mtungo wa sura al-Fatiha umeuvunda. Sasa lazima uisome sura al-Fatiha kama ilivyoandikwa vile. Ndio maana nini ya taratibu. Leo utatanguliza aya, sio? Sasa ile aya ambayo kwamba utatanguliza, ima itaharibu maana na itabadilisha, na ima haitobadilisha. Sasa nyingine ikitanguliza aya, ima itabadilisha maana, ima itafanya nini? Itaharibu. Sasa ikiwa itabadilisha maana, au itaharibu ile maana, swala itabatilika. Ukitanguliza na ikawa ile mtangulizo wako umebadilisha maana au umebatilisha maana, sasa ikiwa umejua umefanya kusudi wewe, swala imebatilika. Si sura Fatiha, swala imebatilika. Kwa sababu gani? Umefanya kusudi jambo lile. Ikiwa si kusudi, basi Fatiha tu imebatilika, utaanza tena upya. Sasa ukiwa umetanguliza kile kitangulizo ambacho kwamba cha haribu maana au cha batilisha maana, ikiwa umefanya kusudi na umejua kwamba haifai, utapata madhambi na swala itabatilika. Ikiwa si kusudi, umesahau tu, basi utaanza tena mwanzo. Hiyo ndio sharti ya kwanza, at-tartibu, kutungamanisha. Walmuwalatu, na sharti ya pili ni kufuatiliza. Kuna kutungamanisha na kufuatiliza. Kuzifuatiliza vipi? Ni kwamba usipambanue baina aya au baina vilma vyake na vingine. Usiseme alhamdulillah astaghfirullah la ilaha illallah kisha ukaendelea, itakuwa pale hakuna muwalat, kufuatiliza. Au ukanyamaza mathalan alhamdulillah, ukanyamaza kisha rabbil alamin, itakuwa hakuna muwalat kule kufuatiliza. Fahamu? Sharti nini? Lazima upatikane muwalat. Na muwalat kwamba nini? Ufuatilize baina vilima vyake, usikome isipokuwa mahali pa kukoma. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, utakoma katika nini? Vile vikoma. Isipokuwa tu ikiwa umekata ile muwalat kwa sababu ya jambo lililosuniwa katika swala, basi haitobatilisha ile Fatiha. Mathalan umesoma alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, imamu wako akasoma aya ya adhabu, ukataka kujilinda na adhabu, unafahamu? Au akasoma mwisho sura Dhuha mathalan, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ukataka kuleta alhamdulillah bi ni'mati alislam mathalan. Yani ikiwa dua imesuniwa ndani ya swala, basi haitokata nini ile muwalat. Au mathalan wasoma alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, imam amekwenda sujud, amesoma aya ya tilawa, akaenda kusujudu si tilawa, lazima uende naye. Ukaenda naye ukirejea utaendelea, itakuwa haikukata ni muwalat, kwa sababu ni jambo limesuniwa ndani ya swala. Ama ukikata kwa jambo kwamba halikusuniwa katika swala, ima ukanyamaza tu kimya kirefu au ukaleta dhikri nyingine, itakuwa haitofaa. Wa muraatu hurufiha, ya tatu ni kutunga harfu zake.
Ni kuzitunga harfu za Fatiha. Maana kuzitunga ni kwamba usizibadilishe wala usizipomoshe zile harfu zake, usizibadilishe wala usizipomoshe, ukaziondosha ukazikatakata. Wa muraatu tashdidatiha, na kutunga zile shedde zake. Na sura Fatiha ina shedde 14, lazima zitunge kama itakuja katika fasli inakuja, atazieleza zile shedde mahali pake. Sasa lazima uzitamke zile shedde. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, usiseme iyyaka, haitofaa. Ukisema iyyaka utakuwa fatha haikufaa. Kwa sababu gani? Maana hasa unabadilika. Iya ni mwangaza jua. Sasa ukisema iyyaka na'budu, yani mwangaza jua na kabudu, itakuwa ukiwa jua maana utakufuru. Ikiwa hujui maana basi itakuwa imebatilika tu ile kiraa. Sasa miongoni mwa sharti ya sura al-Fatiha ni kutunga zile shedde zake, yani uzitamke zile shedde zake. Wa alla yaskuta, wala asinyamaze, saktatan tawila, kinyamazo kirefu, wala qasiratan, wala kinyamazo kifupi, yaksidu biha, yukusudia hicho kinyamazo kifupi, qat'a alqiraa, kata kisomo. Yani wakati ukisoma sura al-Fatiha yatekana usinyamaze baina vilma vake, mnyamazo mrefu au mnyamazo mfupi ambao kwamba umekusudia kata kisomo. Sasa kinyamazo kifupi iwe umekusudia kukata kisomo, kwa sita kuendelea tena. Ama kirefu hata kama hukusudii, itakuwa ile fatha nini imebatilika. Umesoma bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, kisha ukanyamaza muda, haitakuwa fatha hapo nini, imekosekana sharti yake, utaanza tena fatha upya. Au alhamdulillahi rabbil alamin, ukanyamaza kidogo tu, lakini ukakusudia kama nakata kusoma, pia itabatilika. Sasa utaanza tena upya nini, kusoma sura al-Fatiha. Sasa kinyamazo kuna kirefu na kuna kifupi. Kile kirefu hakina sharti, kile kifupi kwa sharti kwamba nini, kwa kukata masomo. Umekata wewe umenuia kukata masomo. Wa qira'atu kulli ayatiha, na kusoma aya zake zote. Si usome aya tatu nyamaze rukuu, la, lazima usome aya zake zote. Wa minha, ni miongoni mwa aya za alhamdu za sura Fatiha, albasmala, bismillah. Katika madhhabi yetu Shafi lazima useme nini? Bismillahir rahmanir rahim. Na madhhabi ya Shafi aslan kusema bismillahir rahmanir rahim lazima katika sura Fatiha. Yani mwenye kuswali akitaka kusoma sura Fatiha lazima ailete nini? Bismillahir rahmanir rahim katika sura Fatiha. Na waleta katika kila sura, mwanzo wa kila sura sura nini? Bismillahir rahmanir rahim. Mwanzo wa kila sura waleta nini? Bismillahir rahmanir rahim, isipokuwa sura moja tu. Nao nini? Baraa. Sura Baraa ndio huleta bismillahir rahmanir rahim. Ama baki ya sura wasema nini? Bismillahir rahmanir rahim. Ama hii Baraa, mwanazuoni wa Shafi amekhtalifiana kauli mbili. Kuna Imam Ibn Hajar na kuna Imam Ramli. Ibn Hajar asema katika Baraa ukisema bismillahir rahmanir rahim mwanzo ni haramu, yani utapata madhambi, na ukisema katikati ni makruh. Huyu nani? Ibn Hajar Al-Haytami, yani mmoja katika wanazuoni wakubwa katika madhhabi ya Shafi ambao kwamba wenye kutegemea vitabu vao. Yasema katika surati Baraa ukileta bismillahir rahmanir rahim mwanzo wake ni haramu, ukileta katikati ni makruh. Ama mwenzake Imam Ramli asema mwanzo wake ni makruh, lakini katikati ni sunna. Mwanzo wa Baraa ni makruh, katikati ni sunna. Na je, sasa katikati ya sura nyingine kusoma bismillahir rahmanir rahim ni sunna au ni vipi? Ndo wanazuoni wa Shafi kuna wengine wasema ni sunna ukianza sura katikati useme bismillahir rahmanir rahim, katika wanazuoni wa madhhabi Shafi, na yeye amesema Baashan, Sheikh Baashan mwenye Bushra Karim amesema kwamba ni sunna ukianza sura katikati useme bismillahir rahmanir rahim. Lakini baadhi yao wasema Kwamba bora ukianza sura katikati usiseme bismillahir rahmanir rahim, yani masala khilaf. Ukiwa mwanzo wa sura katika madhhabi ya Shafi utapiga bismillah mwanzo wa kila sura isipokuwa sura Baraa. Je, katikati ya sura hapo ndio nini kuna ikhtilaf. Wengine wanasema utapiga bismillah, wengine wanasema nini utapiga bismillah. Sasa ukimwona mtu amepiga bismillah katikati ya sura usimpinge, kwa sababu iko kauli. Na mtu ambaye kwamba hakusoma bismillah pia usimpinge, kuna kauli. Wanazuoni wako nini mekhtalifiana kauli mbili katika madhhabi ya Shafi. Na sisi tunazungumzia madhhabi ya Shafi hapa, kwa sababu sijakawa mtu akatutoa makosa kwa madhhabi mengine. Sisi tunazungumzia madhhab ya Shafi. Wa adamu lahni, na kukosekana kosa, almukhilli bil maana, lenye kuharibu maana, na kukosekana kosa lenye kuharibu maana. Yani mwenye kuswali wakati akisoma surati Fatiha asifanye makosa ambayo kwamba yenye kuharibu maana. Kama nini? An'amta, akasema na'amtu. Unaona? An'amta alaihim, akasema na'amtu. Hiyo kosa la haribu maana hilo. Baada kusema na'amta, Mwenyezi Mungu jifanye wewe ndo nini? Umneemesha. Sasa yule mwenye kusoma sura Fatiha asilete kosa ambalo kwamba lenye kuharibu maana. Akileta kosa basi Fatiha yake itakuwa nini? Ni batil. Wa an takuna, na iwe halat alqiyami, hali ya kusimama, fil fardhi, katika swala faradhi. Yani sura al-Fatiha katika swala faradhi, na wewe ni mweza kuswali kusimama, basi lazima sura al-Fatiha isomwe kwa nini? Katika halat alqiyam, hali ya kusimama. Ama yule mtu ambaye kwamba ni mgonjwa hawezi kuswali kwa kusimama, ameswali kuketi, basi pale itakuwa ni dharura, ataswali, atasoma sura Fatiha katika hali ya kuketi. Lakini mtu ambaye kwamba aweza kusimama, basi lazima Fatiha yake ipatikane wakati wa nini? Wa kusimama. Wa an yusmi'a nafsahu, na aisikilizishe nafsi yake alqiraa, kile kisomo. Yani sura Fatiha wakati ukisoma lazima utoe sauti kidogo kwa kadri ya kujisikia mwenyewe. Wewe usisome kwa moyo, lazima utoe sauti kidogo, usitoe sauti kubwa ambapo utashawishi wenzako, la, toa sauti kidogo kwa kadri nini ya kujisikia mwenyewe. Wa alla yatakhallalaha, wala isiingie kati dhikrun ajnabi, dhikri nyingine. Yani katika sura Fatiha, wakati kusoma sura Fatiha usitie kati utajo ajnabi, yani dhikri nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, astaghfirullah, la ilaha illa Allah. La, itakuwa sasa umetaja nini? Umeleta dhikri ajnabi, umeleta dhikri ambayo kwamba la yataallaq bisala, ambapo kwamba si sunna katika swala. Si tumesema ukileta dhikri ambayo kwamba imesuniwa katika swala haina neno, lakini ukileta dhikri ya kando ambapo kwamba si sunna katika swala, basi itakata nini? Fatiha. Wa alla takhallalaha, wala isiingie kati katika ile Fatiha dhikru ajnabi, dhikri ajnabi, dhikri ya kando. Tabi hizo ndio sharti 10 za sura al-Fatiha. Mtu akizileta zote basi sura al-Fatiha yake itakamilika. Zikipungua basi sura al-Fatiha itakuwa haikukamilika. Faslun, hiki ni kigawanyo. Tashdidatul Fatiha, shedde za sura al-Fatiha ambazo kama tumezitaja kwamba ni muhimu uzitunge, 14 ni 14. Bismillah, bismillah shedde yake fawqa lam, iko juu ya lam. Bismillah, bismillah, usiseme bismillah, bismillah haitofaa, lazima useme bismillah, millahi. Arrahmani shedde yake fawqa ra, iko juu ya re. Bismillahir rahmani, hirra. Arrahimi fawqa ra, iko juu ya re. Arrahmanir rahim. Alhamdulillahi fawqa lam aljalala, shedde yake iko juu ya lamu ya Allah, lillahi. Rabbil alamin fawqa alba, iko juu ya be, rabbi. Arrahmani fawqa ra, iko juu ya re. Arrahimi fawqa ra, iko juu ya re. Maliki yawmiddin fawqa dal, iko juu ya dal, ile shedde iko juu ya nini? Ya dal. Maliki yawmiddin, middin. Iyyaka na'budu fawqa al-ya, shedde yake iko juu ya ye, iyyaka. Wa iyyaka nasta'in fawqa al-ya, pia iko nini? Juu ya ye. Ihdina as-sirata al-mustaqim fawqa as-sad, iko juu ya sad, shedde iko juu ya sad. Ihdina sirata alladhina fawqa lam, iko juu ya lam, sirata alladhina an'amta alayhim Ghairi lmaghdubi alaihim wala ddallin. Hapa shedi kufuka dhadi wa lam, juu ya dhad na juu ya lam. Wallahu a'lam.